Anaishi na yule mme wake. Mme wake yupo na kidugu fulani hivi. Yaani yupo yupo tu hivi, simuonagi kama ana kazi. Yaani namuonaga tu na yeye anashindaga tu hapa hapo. Sio vijana wa siku hizi. Sasa yule Chikwa kwanza yani sina shida nianzie wapi. Yaani kwanza alianzaga baba yake. Alikuja pale baba yake akafanya vurugu. Yaani nakwambia
Nani we nani mama nani mke wa Msukuma? Taratibu kwa sababu unalukaluka tu, yani unatifuka tifuka. Yani kama unatifua tifua, mara mme wake sijui ana kazi, mara sijui alikuja baba yake sijui mara sijui ana kiduku, mara sijui Chiku ulisema nani Chiku? Sasa yani tunashindwa kukuelewa. Hebu anza mwanzo vizuri tu. Anzia mwanzo vizuri, shuka. Uko live, usikimbie. Yaani usikimbie kabisa, uko live na bila shaka kabisa kila mtu anakusikia.
hii wachameni, sinajuaga mimi haya mambo. Sijawahi kuonekana kwenye ma TV kwa hapa, yani na kimuhemuhe. Yaani sijui, nakwambia huko Mwanza kosa huko Shinyanga huko kwa mama Jose, kwa mama Lihungu, mama Kinumbu huko. Yaani nataka wanisikie. Yaani nataka nionekane. Nakwambia hii ma TV manini. Yaani nakwambia leo natimaka kweli kweli. Yaani nalimwaga, yaani nataka ni trend. Yaani nataka hii, yaani nataka watu wakikaribia kila mtu.
Aya, twende taratibu, twende mwanzo, fuata huu mlolongo. Jirani yako anaitwa nani? Je, hiyo familia wanaishi wangapi? Mwenye nyumba anaitwa nani? Mke wake anaitwa nani? Na aliyekuja sasa hivi ni nani? Ni mama mkwe au baba mkwe? Jaribu kufuata huo mlolongo, then kila kitu kitakuwa sawa. Yaani usiwe na kile kimtetemo, kimuhemuhe, yani kilanga kilanga. Tulia, relax. Kila kitu kitanyooka hivi.
Okay, sawa mwandishi, ngoja nidimake kama ifuatavyo. Yule jirani yangu ni kembamba hivi, kanaitwa Hanani Kachiku. Alafu yule mme wake, yule anaitwa Saidi, si Saidi, ni Side. Sema anaka kazi yoyote, anaka mishe. Yuko tu kuzurura kurudi ndani tu. Nadhani mke wake ndo ana nani. Sasa ulikuja mtambo huo. Nadhani ni sasa hivi yuko mama mkwe wake. Acha nianze kwa mama mkwe wake. Yupo analafuzi akikulia. Ala, yule mama ni mtambo, ni kipengele. Yaani ni chiriku, akiamka asubuhi kwanza, akiwasha ile generator na lafuzi yake anapenda kuweka kila akiongea. Utasikia mnalalapo. Anakala. Nakwambia ni kipengele. Yule mama ni mtambo mwandishi. Nakwambia ndugu yangu acha. Ni chiriku.
Naam. Ndugu wazatamaji, wazatamaji tena. Ndugu watazamaji, nadhani umeona ubuyu kweli kweli, ubuyu kama ulivyo mpaka tete ya mwisho. Huyu mama Afriji aligandishi. Naam, na mpaka hapo mnaona kabisa kwamba sisi aturopoki ropoki tu, ni vitu ambavyo vipo. Kwa kama kuna ndugu yako na nini, mwambie afungue redio, awashe TV, kumenoga huku. Mama na mwaga lote ubuyu mzima mzima. Ni sisi kujilambalamba. Kwa hiyo mama, unataka kusema huyo mama mkwe ni jenereta, ni kipengele, ni zaidi ya chiriku?
Asikwambia mtu. Yaani kama ushakufikaga kuona yule anayeshonaga nguo akifanya bichariani inavyo kaka ndo mdomo wa yule mama anazungu anasaga maneno. Yule mama ni mashine ya kuongea. Nakwambia ana kelele, yani akiongea nakwambia mitaa mitatu mbele mnaamka. Yaani yule mama hii nakwambia na hivi ni mkulia mkulia kembamba hivi. Yaani kana mwili mdogo. Ogopa watu wenye miili midogo. Ndugu mwandishi. Hii.
Yaani hiki kimama alafu nikisukuma, yaani sikajui akanijuepo, lakini kinaenda kunisemeko, yaani kingejueko tena mimi kwa kuwa natokepo huko, sina ndugu yoyote huko. Sasa hebu ngojepo takuja nimnyoshepo. Yaani msukumo unaenda kunitangiepo mimi kwenye redio, si kwenye nini huko. Unaenda kunitambiepo, unaenda kunisemepo. Mtu yaani ngojepo, hawanijui. Yaani huu mtaa wote huu nitawanyosha asha waponzepo huyu. Yaani kiki mama kisukuma kinadiriki. Hey, na hiyo chizi huko inaongeongeepo tu inataka, yaani subiripo. Nakwambia hiki kimama hiki hakinijueko vizuri. Yaani akinijueko vizuri, akinijua kabisa kwamba mimi ndo king'ang'a. Yaani ni king'ang'a kabisa, ni king'ang'a na ni mna. Yaani kwanza sishindagi kitu. Alafu kwenye masuala kama haya ndo napendeko. Yaani kukaa bila ugomvi. Nishapate kwa adui mwingine. Kadui ka kwanza aka kembamba kachakomwe na ingine hii mtambo ya Kisukuma hii.
Inaokuendeko huko kwenye mami ma radio sima nini huko ma TV. Ngoja tena, ngoja huyu tena huyu, ngoja, yani siwezi kumkalishepo, yani lazima nidili naye mapema tu.
Mwanamke huna shepu, wewe ni Juma tu.
Asante kijukuu baba, wanikosha.
Katoro, Katoro nakuja.
Uwi, wape wape wape.
Watu wa Katoro na nyinyi tutafuatilia.
Jamani, leo leo leo. Dadangu Mwanaidi leo. Leo sirudi nyumbani leo.
Katoro, Katoro.
Jamani jamani. Uwi.
Matesho bila tuki, kwamba ni madini tu au kuna mengine?
Huyo binti vipi? Mbona kama sijai kumuona? Muonekana na leo yuko vibe sana, amelanduka eh. Anamshobokea sana kijana anayeimba. Alafu nikimwangalia naona kabisa vitu vyangu yani eh. Yuko vizuri nini eh. Inaonekana kabisa mtoto amepoa hivi eh. Itaonekana tayari kameshalanduka. Maana kana vibe sana, kana kelele sana katoto. Inaonekana ni kageni hapa eh. Sasa na wewe Romani umeshaanza. Binti gani tena huyo? Maana wewe mambo yako haya hujai kuachaga tu. Kulantuka lantuka tu na vitoto vidogo vidogo. Kako wapi kwanza hako? Mbona sikaoni? Yuko nyuma yako, huwezi kumuona. Kwa sababu uchogo huo ndo umekaa level ya yeye, yuko nyuma yako huko. Kwa hiyo huwezi ukamuona kirahisi. Mimi ndo namuona vizuri mrembo yule kule. Yaani kumbe baba yako sasa hivi inaleta watoto vitu vizuri kama hivi. Watoto wakali, watoto wa moto wa moto. Alafu unashindwa kuniambia. Sijui nilikuwa wapi kwanza. Kuna mtoto kule na ana vibe kweli kweli. Sasa Romani, wewe kilichokuleta hapa ni kuja hapa kwamba kuniambia shida zako, nikusikilize tufanye mambo mengine au kimekuleta hicho watoto wadogo hao wachumba. Kumbe nawe siku hizi umekuwa mtu wa watoto zie. Sasa yani hapa kashakuhamisha kwenye mada. Sasa kama unakumbuka tulichokuwa tunazungumzia hapa. Ulichokuwa unanieleza tayari umeruka. Nashangaa tu tayari macho yote hapo kwa mtoto yule. Wewe boss Romani na wewe una shida gani getegete? Msukuma. Yaani kama umezeeka maini basi ni wewe. Sababu unaona upara huo na mvi. Yaani ndani huko nadhani umeshakongoloka kabisa huko. Lakini mimi bado kabisa mtoto mbichi kwa ndani. Maini yangu kabisa bado yani ndo kwanza yanachipukia. Kwa hiyo yani huwezi kunilinganisha na wewe. Macho yangu yanaona na pia moyo unadunda. So kama wewe tu sasa hivi ushajichokea na mvi zako na upala wako uwe. Kwa hatuwezi kulingana. Kwa hiyo usishangae macho yangu kumulika kuona ua zuri kama lile, mtoto mzuri kama yule. Si unanielewa Msukuma? Sasa hapa ndo nimeelewa chanzo cha wewe kukongoloka hivyo kuyumba yumba kibiashara, mara sijui kampuni imefanyeje. Itakuwa hivi watoto wadogo wanakupuna. Yaani na wanakupuna getegete. Yaani kama ndo hivi, yaani hapo tu ulipo kampuni yako inayumba yumba. Alafu tena azitapita sekunde mbili tu tayari ushadondosha jicho hulo, ushaona eti mtoto eti unaanza kusema mimi nimezeeka nimefanyeje. Hamna shida. Yaani akiendelea kukukuta, ukiweza kufilisika wakikupuna. Nakwambia usije kaniambia tena oh sijui nini, nakwambia niache na uzee wangu. Wewe unajikuta kijana maini hajazeeka yanachipukia. Eti kijana wa ndani. Hii punto ya vinyo.